Amen. Bwana Yesu asifiwe. Jumbe wetu nasema Mungu. Biblia tangu mwanzo inathibitisha kwamba yupo Mungu. Unajua kuna Mungu wengi, kuna Mungu wa kila aina, lakini nakuletea habari za Mungu ambaye yuko hai, ambaye hafi, ambaye ana nguvu zote. Bwana Yesu asifiwe. Mungu huyu si nguvu fulani au sio nafsi fulani wala sio kanuni fulani, bali ni nafsi hai. Bwana Yesu asifiwe, inayoishi milele. Na hii nafsi hai watu huwa wanaiomba na inajibu, maana ni kitu ambacho kiko hai. Ni Mungu ambaye anaomba mahitaji na watu wanajibiwa mahitaji yao. Bwana Yesu asifiwe. Tunatazama vile vile kwenye uumbaji wake ili uthibitishe ya kwamba Mungu yupo. Angalia uumbaji wake, angalia vitu vilivyopo, maana kwenye ile Mwanzo anasema Mungu akaziumba mbingu na nchi. Kwa hiyo tusingejua ya kwamba kuna miti bila uumbaji wa Mungu, na wala tusingejua ya kwamba sisi tuliumbwa bila neno la Mungu. Watu wengine wanauliza, Mungu hayupo, ulimjuaje Mungu yupo? Jamani, hata pumzi, hata kutembea, neno la Mungu linasema Mungu yupo. Bwana. Kwa hiyo tunaona kwenye ile Kutoka, wakati Musa anaambiwa anaenda kuwaokoa wana wa Israeli Misri, anatumwa na Mungu. Baada ya wana wa Israeli kulia sana, Mungu akasikia kilio chao, akawa ameshuka kwa ajili ya kuokoa. Kwa hiyo anamtuma Musa kwenda. Musa akawa wakiniuliza huyo Mungu yukoje, mtawaambiaje? Mungu akamwambia, kawaambie ya kwamba mimi niko ambaye niko amenituma. Maana yake ni kwamba ni Mungu ambaye asiyekufa, ni Mungu anayeishi milele, ni Mungu asiyeshindwa na jambo lolote, ni Mungu aliye juu ya falme zote, ni Mungu aliye na uwezo wote, ni Mungu aliye na juu ya nguvu zote, anaweza yote, hajawahi kushindwa na jambo lolote. Bwana Yesu asifiwe. Unajua, ukimjua huyu Mungu ya kwamba unaye Mungu aliye juu ya ilizi zote, aliye juu ya ufalme wote, hautababaishwa, hautatetemeka, hautaogopa chochote, maana uliye naye ni mkubwa zaidi ya vitu vyote. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Huyu ni Mungu ambaye alifanya njia mahali ambapo ilikuwa haiwezekani kupatikana njia, akafanya njia kwa wana wa Israeli wakapita kwenye bahari ya Shamu. Bwana Yesu asifiwe. Huyu ni Mungu ambaye alitoa maji kwenye mwamba, wana wa Israeli wakanywa. Ni Mungu ambaye aliwalisha wana wa Israeli jangwani muda wa siku wa miaka 40. Ni Mungu ambaye aliwaokoa wana wa Israeli kutoka Misri kwa mkono wenye nguvu. Ni Mungu ambaye ana nguvu zaidi ya nguvu zote. Akili zake ziko juu sana, hafananishwi na kitu chochote, halinganishwi na kitu chochote. Yeye anaweza yote. Haleluya! Bwana Yesu asifiwe. Unajua, ukimjua huyu Mungu hautaogopa chochote, hautababaishwa na shida yoyote, hautatetemeshwa na chochote, maana unaye Mungu aliye na nguvu zote. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo ukimjua Mungu ya kwamba anaweza kukupa chochote, ana nguvu zote, hautaangalia hali ya hewa imekuwaje, hautaogopa upepo unasemaje, hautaogopa hali ya hewa inasemaje. Wewe utamwangalia Mungu mkuu mwenye nguvu zote. Bwana Yesu asifiwe. Yeye ambaye hajawahi kufilisika, yeye ambaye hajawahi kuishiwa. Haleluya! Benki za dunia zinaishiwa, benki za dunia zinafilisika, lakini huyu Mungu hajawahi kufilisika. Yeye anavyo vyote. Haleluya! Usiogope kulala njaa tu unakosa ibada, eh? Unakosa pesa tu siku moja, unakosa ibada. Mimi siendi ibadani, unajua maisha ni magumu, sasa hali mbaya. Walio na Mungu hawaogopi. Haleluya.
24 mstari wa kwanza anasema mbingu na nchi ni mali yangu na wote wakao ndani yake. Kwenye ile Ayubu 41 mstari wa 11 anasema ni nani aliyetangulia kunipa hata nimpe? Vitu vyote ni mali yake. Chakula tulicho nacho ni chake, mavazi tuliyovaa ni yake, Viatu ulivyo navyo ni vyake, nyumba unaenda kulala ni yake, mke uliye naye ni wake, watoto ulio nao ni wake, mume uliye naye ni wake, pesa ulizo nazo ni zake, kila kitu ulicho nacho ni mali yake. Haleluya! Kwa hiyo ukijua, unajua Ibrahimu alipojua ya kwamba kila kitu ni cha Mungu, ndio maana alipoambiwa kumtoa Isaka akamtoa, kwa sababu alijua hata huyu mtoto niliye naye ni Mungu amempa. Haleluya! Mara ngapi Mungu anasema na sisi, ananiambia Esther, toa kitu fulani kwa ajili ya kazi yake. Ninaogopa nitaishiwa, hapana, siwezi. Mara ngapi tumemzuia huyu Mungu? Mara ngapi Mungu ametuonya kitu fulani lakini hatutii? Tumeweka mazoea, tumemzoea Mungu, tumemwona Mungu kama mtoto mdogo, tumemwona Mungu kama baba yetu, kama baba wa kimwili, tumemwona Mungu kama shemeji yetu. Heshima yake iko wapi? Anauliza, kama mimi ni baba yenu, heshima yangu iko wapi? Ninakuja ibadani jinsi ninavyotaka mimi, sio Mungu anavyotaka. Ninatoa jinsi ninavyotaka mimi, sio Mungu anavyotaka. Ninaomba jinsi ninavyotaka mimi, sivyo Mungu anavyotaka. Yaani tumemzoelea Mungu, tumemwona mtu wa kawaida tu. Saa zingine tunaweza tukachange na change sadaka, yaani ukaona Mungu anastahili hivi change change, ndio tukampelekee Mungu. Jamani, Mungu anatulisha kuanzia Jumatatu. Leo ni Jumapili, Jumatatu, Jumanne, Jumatano, Jumatatu mpaka Jumapili tena. Alafu natafuta change ndio namletea Mungu. Mtu mmoja siku moja nilisoma kwenye WhatsApp ametoa ushuhuda kwamba huyo dada alikuwa anakaa sasa ana 5,000. Akaanza kutafuta change kwenye maduka. Sasa duka moja, baba mmoja akamwambia, dada, kwa nini usimpelekee huyo Mungu hiyo sadaka? Sema he, nitoe 5,000 yangu nikampe huyo Mungu, siwezi. Ni ila anavuka barabara ili akatafute tena change duka lingine, akagongwa na gari, mkono ukavunjika, alafu akaenda hospitalini. Hela alizotumia ni nyingi kuzidi ile 5,000. Angalia jinsi Mungu anavyokulinda. Angalia jinsi Mungu anavyokuepusha na ajali. Angalia jinsi Mungu anavyokulisha. Kuanzia Januari mwaka huu tumeanza, Mungu ametulisha vyakula vingapi? Hicho chakula sio chako, ni Mungu amekupa tu kwa neema. Wangapi wanalala njaa? Wangapi wameshinda njaa? Wangapi wanaokota majalalani? Wewe unakula Kwa kina Daniel. Daniel alimjua huyu Mungu wake ya kwamba ni Mungu aliye na nguvu zote, akatupiwa kwenye tundu la simba. Daniel akakubali, akaambiwa ya kwamba sasa unatakiwa kutupiwa kwenye Daniel. Biblia inasema hivi, akaomba mara tatu, alafu akafungua dirisha akaelekea huko. Wakamkamata Daniel, wakamtupia ndani ya shimo. Biblia inasema wale simba wakakamatwa, hawakuweza kumrarua Daniel. Baadaye maadui zake wakakamata, kabla wajafika kule chini, wale simba wakawararua. Alafu Biblia inasema ya kwamba mfalme akatangaza ya kwamba naweka amri, Mungu wa Danieli ndiye atakayeabudiwa. Haleluya! Ni kwa sababu ya kijana mmoja aliyekubali kujitoa na kumjua huyu Mungu, alisababisha ile eneo watu wamwabudu Mungu wa kweli. Haleluya! Wakina Shadraka walipomjua huyu Mungu wa kweli, Mungu asiyekufa, Mungu asiyelazwa hospitali, Mungu ninampenda huyu Mungu. Yaani unatembea, unajua ukimjua huyu Mungu unatembea kwa kujidai. Yaani unakuta shida, unakuta Mkristo yuko kanisani kasema ameshaokoka. Sunday school tumefundishwa jinsi ya kuama. Ibrahimu aliama, ameshahamishwa na Yesu, bado anaangalia kule Misri, bado anaenda kwa waganga. Utashangaa wako kanisani, wengine wamevaa ilizi, sema tu hatucheki cheki, lakini tungeenda kila mtu kwenye chumba, wanaume wachekiwe na wanaume wenzio, wanawake wengine tungekuta na chura nani hizi zinapumua.